Kili Paul yuko India ambako alikwenda kwa ajili ya uzinduzi wa title ya movie na ameshare picha na videos kwenye page yake ya Instagram kuonyesha namna ambavyo jamaa amepata love kubwa sana nchini India. India ni sehemu ambayo imembadilishia sana maisha yake toka ameanza kutengeneza content za nyimbo za Kihindi. Wa India wamemkubali sana. Ameshakutana na mastaa wengi sana na yeye pia amefanyika kuwa star kwa sasa duniani akiwa na followers zaidi ya milioni 10.6 kwenye page yake tu ya Instagram. So hizi ni video ambazo amezishare mwenyewe, ukiona namna ambavyo wa India wamefurahi sana kumuona hapa, wakiomba kupiga naye picha. Like event ilikuwa imependeza sana, lakini pia heshima ambayo Wahindi wanampa jamani, heshima kubwa sana. Mambo yao wanayofanya mengi sana lazima watamzingatia, watamuhusisha na vitu vingine. Kwa hiyo you can see the love ambayo jamaa tayari ameitengeneza na inaendelea kumsaidia pia kupush maisha yake, mambo mengine yaende, kumpeleka duniani pia kutokea huko India. Ni video ambazo amezishare na kwenye picha hapa utaona mabango kabisa ya picha yake akionekana, lakini nyomi la waandishi namna ambavyo wanampapatikia jamaa, unaweza kaona ni kitu ambacho Tanzania labda hakipati, anaenda kukipata kwenye nchi kama India. So nafikiri ni mafanikio makubwa sana ambayo Kili Paul anaendelea kuyaona toka anza ya mambo ya kutengeneza hizi content za Wahindi, na amekuwa yakibadilisha maisha yake kila siku. So bado yuko India ambako alikwenda kwenye uzinduzi wa hiyo title ya movie, na bado mambo mengine yanaendelea huko. Kwenye moja ya post aliandika mass entry at Lulu Mall. Thank you everyone, thank you Kerala, thank you Indian. So hii event imefanyika kwenye mall ambayo inaitwa Lulu na eneo linaitwa Kerala. Kwenye post nyingine ameandika tu thanks Kerala, hashtag Instagram, hashtag Reels. So ni baadhi ya post ambazo ameziweka kwenye page yake kuonyesha nyomi la watu ambao walifurika kwenda kumuona, love ambayo ameipata na vitu vingine kama hivyo. Hongera sana kwake Kili Paul ambaye amejipatia umaarufu mkubwa sana nchini India na duniani. Niambie kwenye sehemu ya comments hapo na mtazamo gani, lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.